Dreaming of my
Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kile ambacho amekifanya au alikizungumza Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz. Nadhani kila mtu atakuwa anakumbuka hiyo issue.
'Cause I'm
Kuna hii video ambayo ilienda viral sana ikiwa inamuonyesha Diamond akiwa anasisitiza wananchi kwa uzuri tu, akiwa anasema kwamba vijana inatakiwa mfanye kazi, kwani bila kufanya kazi kila siku watakuwa wakilalamika au kulalamikia uongozi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo yeye Diamond bwana alidai kwamba ukiona wa vijana wengine wamefanikiwa, ujue kwamba wanajituma, wanafanya kazi, hawakati tamaa.
and like you, I wanna see the world.
Na hakuwa Diamond peke yake, alikuwa yuko na Ommy Dimpoz, walikuwa wako pamoja na wakasisitiza hilo swala. Sasa hiki ni kitu ambacho kiliwakera watu wengi sana huko mitandaoni kutokana na hiyo kauli ambayo Diamond bwana aliitumia kusisitiza swala hilo la kujituma kwa vijana. Umeona bwana, wengi wao wakisema kwamba tufanye kazi, kazi hamna na vitu vingine kama hivyo. Kwa kila mtu alikuja na mada yake. Sasa basi hivi karibuni bwana ni kwamba mashabiki bwana wamekuwa kama vile hawasapoti kazi za wasanii wao, jambo ambalo kiukweli linasikitisha sana, kwa sababu inatakiwa kwamba tusapotiane wenyewe kwa wenyewe, yani wasanii wakitoa kazi watu wasapoti the same way, pia wasanii nao pia wanapaswa kusapoti mashabiki zao. Kwa hiyo hii ni issue ya inaenda both sides, yani huyu anamsapoti huyu, anamsapoti huyu. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, kwa sababu wanategemeana wasanii na mashabiki. Sasa hivi hapa inavyoonyesha ni kwamba kama vile mashabiki bwana wamewatupa kidogo wasanii, hawasapoti kazi zao, na hata kazi za wasanii sasa hivi wakiweka katika mitandao ya kijamii hakuna mtu ambaye ana time nazo. Sasa basi ni kwamba hapa kuna bidada amekuja kulielezea hili swala akiwa anasema hapa sababu haswa ambayo imefanya hayo yote yatokee ni nini. Kwa hiyo amekumbushia ile kauli ya Diamond alivyosema kwamba watu wafanye kazi, yani kipindi kile Diamond alivyotoa kauli ya kusema kwamba vijana wanatakiwa wafanye kazi, waache kulalamika, wafanye kazi, kila kitu kinawezekana, maisha ni mepesi iwapo kama ukifanya kazi ukiwa unajituma. Sasa hapa kuna bidada amekuja amesema kwamba sasa hivi kazi za wasanii hazisapotiwi na mashabiki wao, kwa sababu mashabiki wanatekeleza ule msemo wa Diamond kuwasihi kwamba wakafanye kazi. Kwa sasa hivi basi ni kwamba mashabiki wanadai kwamba hawana muda wa kusikiliza kazi za wasanii, wako bize kufanya kazi, wanajituma, wanatafuta fedha na vitu vingine kama hivyo, kuinua uchumi au vipi bwana? So hicho ndo kitu ambacho hapa huyu bidada amekuja kukielezea. Nataka hapo umsikilize kidogo.
Mlituambia tuache lawama tufanye kazi, na sisi tumeamua kufanya kazi. Sasa msituambie tuache kazi tusikize miziki yenu, tupo kazini. Hatuwezi tukaacha kazi tukasikiza miziki yenu. Kazi ni kazi bro, tupo kazini. Msituambie go YouTube sijui ka subscribe night. No, tupo kazini, tupo kazini. Kazi ni kazi. Wafanya kazi wenzangu, hai, tuendelee na kazi, maana sisi ni watu wa kazi. Vibao kata vishaanza huko, bado wengine watafata. Leteni vibao kata, mtuoneshe viuno vyenu vigumu kama vichwa vya mbwa. Hai, tupo kazini eh? Naomba msitu disturb, disturbance mtajua huko huko kudisturb, disturb, disturbance, disturb. Aya, andikeni kwenye comment neno gani linafaa mimi huko hata sielewi Mnyakyusa mimi Kiingereza na mimi hapa napisho. Kwa nataka tu kujishaua. Mlituambia tuache lawama tufanye kazi.
Better, 'cause I'm a fraction of myself.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hii ni kutokana na ile kauli ya Diamond na Ommy Dimpoz. Ngoja pia nikusikilizishe kama labda ulikuwa uifahamu au hujui nini ninachokizungumzia.
That's how I do.
Mechi zake.
Zake.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Niekee tena. Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Mtafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain. Kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongoze wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi si pesa za bure, Marioo pesa za bure, Yusa pesa za bure, Dimbo za bure. Fanya Kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na asiyefanya kazi na asifanyeje?
Na asiyefanya kazi asile.
Asile.
Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwekea mtu mbaya. Utamwekea kila mtu aishi.
Won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you,
Lakini pia hapa bwana kuna bidada mwingine naye pia amekuja kutia neno akiwa anadai kwamba wasanii bwana waombe radhi kwa mashabiki zao ili waendelee kusapotiwa.
Mwanzo wakati watu walisema wanagoma kuwasapoti, hawataki kuwasapoti, waliona kama ulikuwa ni utani, labda kama siku zote ambavyo watu walikuwa wanawatania na nini. Tunajua hamwezi kuadmit, tunajua hamwezi kukubali kwamba mnapitia wakati mgumu, lakini sisi tunawatazama, sisi tunawaona, sisi tunaona namba zenu ambavyo ziko zilivyokuwa huko nyuma na numbers sasa hivi. Streamers wamepungua, subscribers wamepungua, tunajua. Mnajitahidi kufanya maroboti na manini, mnatengeneza maroboti wapya, sijui new, sijui follower na followers mmoja bla bla bla, lakini kiuhalisia deep down mnaumia, mna maumivu, mmepata hasara kubwa. Kuna mtu mmoja alisemaje? Kuna wasanii washakuwa wakubwa, hawahitaji hata support yenu ya wabongo, washatengeneza majina makubwa, watafanya show hata huko nje. Nikawaza mara mbili, hivi mnadhani watu wa nchi hizo ambazo mnadhani mnaweza kufanya show wanakuwaga mashabiki wa mihemko kama sisi? Nishai kusema kitu kimoja, wenzetu huko nchi nyingine huwaga wana consider sana wasanii wetu wa Bongo nje. Utafanyaje wakati watu hawaoni kabisa hata show za ndani kwako ukipewa? Haujafanya show za ndani kwenu nyumbani kwenu zaidi ya miezi miwili, unategemea mtu akuite nje ukafanye show kwao? Wanaangalia, okay, huyu mtu kwa nini hajafanya show nchini kwao zaidi ya miezi miwili? Kuna matatizo sehemu gani? Je, tukimuita sisi hawezi kuja kuharibu image yetu? Unadhani watu ni wajinga, eh? Je, mnadhani nchi za watu huko wengine huko ni wajinga, wana miemko kama sisi? Darling, hakuna watu wanaweza kukukata kama hao watu huko nje mliosema, oh, tutaenda kupiga show sijui France, tutaenda kupiga show sijui wapi. Tokeni nje. Muungwana akivuliwa nguo huchutama. Mshavuliwa nguo wasanii, tokeni nje, waambieni mashabiki zenu, jamani, tumeshawakosea, tumeharibu sehemu fulani, tunaomba tuendeleze undugu wetu na nini. Sasa hivi mmekaza vichwa, mnajifanya nyie mnaweza survive bila hizo subscribers. Endeleeni kuteseka kimya kimya, endeleeni kujifanya nyie mashujaa, endeleeni kusema tutapewa show za nje. Nje gani sijui mnayoiongelea hapo? Nje gani ambako jina lenu bado liko safe? Sijui ni nje gani mnapopaongelea. Kuna msanii sijui nani amekanseliwa show yake huko Marekani, hatujui hata jina lake ni nani. Mliona kama mnaweza kufanya show huko, eh? Nje utafanyaje wakati watu hawaoni kabisa?
Yeah, so hivyo ndivyo situation ilivyo. Ukiwa kama mdau, na wewe pia weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.
it's on that